Kitu yangu ipotee. Kila kitu niko na evidence yake. Unajua sasa hiyo yote hata hiyo title deed nimepatia, hata kama nimemgeuzia nini, kuna njia serikali inajua. Tuko na maloya, tuko na nguvu. Haiwezi potea hivyo hivyo. Ni ngumu sana. Kwa sababu nitafufua mambo mingi, si mimi, yatakuwa mkanda mrefu. Yawezekana si mimi peke yangu ambaye amepitia shida kama hizi. Na ni venye nimeonekana kwa runinga, ni wengi watakuja
Part of the story ambayo ya kwamba how did manage, how it happen aje ya kwamba ikafika mahali hapa sasa tumefika, because all of us we know ya kwamba Afande Zakayo is a bad person. All we know, all of us, ya kwamba Afande Zakayo is not a good man. So we need us to listen from each side, because I know ya kwamba imekuwa ni ngumu sana watu wengine kusikiza ama watu wengine ku listen, but when we come together we think twice, because I know hii nchi tunaishi ama pahali tunapokaa ni nchi ambayo imejaa ulemavu ambao kila mtu ako na ulemavu wake, ambapo sasa tunaona Afande Zakayo hako hapa ambapo ametulia. So Afande Zakayo, kitu swali langu la kwanza ni kwamba how did you manage, you manage aje kuwa upgraded to another level?
Okay, mimi kama Afande Zakayo nimefanya kazi sana miaka mingi ambayo ni kazi za polisi, na wakati ule tulikuwa tunatafuta akina magaidi ambao walikuwa wanaitwa kama akina Futubishi na akina Rasta na wengine Pita. Nilikuwa kwenye masomo zaidi ya kujua kuhusu kukamata hawa jangili, but kusema ukweli nilipita mtihani ya kukamata hao majangili kwa sababu ilibidi nipelekwe masomo ya hali ya juu zaidi ya kuweza kushika magaidi zaidi na akina Futubishi. But kusema ukweli, Mungu amenisaidia. Saa hii si yule Zakayo mlikuwa mnafikiria. I think mlikuwa mnanibeba. Afande Zakayo ni mtu, ni polisi ambaye anakaa na magaidi, lakini serikali iko na siri kubwa sana ya kwamba tunapofanya kazi lazima ujifanye na hao majangili, ukae na majangili ndio uweze kushika jangili. Mwizi hawezi shikwa na mtu si mwizi, lazima ujifanye mwizi ndio ushike mwizi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimetumwa na mkubwa wangu kutoka headquarter, akaniambia pale hiyo kazi ambayo inasikika inafanyiwa na watu fulani, nikatumwa na nikaja nikafanya nikafaulu. Hata mkiangalia nini zetu venye tulikuwa tunacheza, ukweli mlikuwa mnaona hapa polisi ni gaidi na anaweza kukamata gaidi asipotee. Kwa hivyo kusema ukweli, nilikuwa polisi ambaye undercover, ambaye alikuwa anafuatilia majangili. Nilikuwa nimetumwa kwa sababu alikuwa amefanya makosa mingi sana, na ikabidi nikapita mtihani. Saa hii nimepandishwa cheo, si yule polisi. Niko cheo ambao nasimamia, niko mkubwa, mimi ni mkubwa, nasimamia watu wengi, polisi wengi na wako chini yangu. Kwa hivyo mimi si polisi yule ambaye alikuwa mnamdhania, bali ilikuwa ni kazi. Serikali wanakuanga na siri, ni ngumu sana kujua siri ya serikali. Kwa hivyo msinichukulie kwa ubaya. Mimi saa hii nasaidia kushika paka Alshababu kule wamejificha, na watoa, natoa magaidi, watu wameua na amejificha. Hata kama utazikwa hapo kwa rami chini, mimi nitakuja na nitakutoa pale umezikwa. Kwa hivyo mimi ni polisi ambaye si venye mlikuwa mnafikiria. Hapana, ni polisi ambaye ni msafi.
Haya, swali langu lingine ni kwamba tukiwa kwenye mazingira ambapo tuliona kwamba Fustubishi aliachiliwa. Na Fustubishi wakati alipoachiliwa alikuja kutuangaiza zaidi.
Ndio.
Alifanya watu wengi wakakuwa walemavu, alifanya watu wengi wakaumia. Mbona huyu akaachiliwa na akaliliziwa akakuja huku nje kuhangaisha watu?
Kwa wakati huo mimi nilikuwa kwa masomo. Nimerudi, hebu ajaribu kidogo. Ni risasi na kufunga na kuweka ndani. Kwa hivyo mimi ni polisi, wakati huo nilienda masomo, kuongeza masomo ya hali ya juu. Saa hii hata nikimuhitaji kama hajaacha, mimi nikimuhitaji nitamshika kama panzi. Kwa hivyo usiwe na shaka na matatizo. Security itakuwa tight. Eneo lazima iwe safi. Sijakaa kutoka nirudi, lakini tutatengeneza maneno, tutaunda serikali iwe sawa. Pia raia watafurahia. Hakuna siku ingine atakuja kuhangaisha watu. Kama alivunja vunja, aliyekuwa anasimamia kwa wakati huo ndiye alishindwa na kazi. Mimi sikuwako, nilikuwa Nimeenda kazi mbali kufundisha.
Na Unafikiria njia gani tukiwinda kwenye msituni ili tupate huyu mjamaa ambaye ameaibisha watu wengi, ambaye ametalisha watu wengi, ambapo tunahitaji kwamba we want to keep him ama tumalize?
Kwa saa hii usiwe na wasiwasi, nimerudi. Kwa saa hii usiwe na shaka, mimi mwenyewe na nitatafuta polisi mwenzangu mmoja ambaye ameenda masomo kama yangu, lakini ako chini yangu, na mambo yote itakuwa clear. Ni ngumu sana kuona polisi akienda peke yake, ni venye tu mimi nilikuwa naenda raundi zangu kidogo, tukakutana. Ni sawa, inshallah Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hata kama mimi ni Muislamu bado mimi ni Mkristo, nacheza kote, kwa sababu polisi anafaa anahudumia, either si Muislamu, kila mtu mwanadamu. Okay, usijali na mambo ya mtu ambaye anahagaisha maeneo. Kama kunaye, lete ripoti kwangu, niambie, na tutakilia hiyo shida yote.
Na nikikuja maeneo fulani ambapo nataka tusikizane vizuri kwamba nimekupata hapa hivi na ukiwa na mkewe ambao ni mke wa pili.
Ndio.
Mke wako wa kwanza akitazama hii video atasema nini?
Ataelewa kwa sababu saa ile mimi naenda mbali kwa kazi, naenda mbali, nakaa na nani? Lazima badala ufanye mambo chafu chafu, chukua mmoja, kaa na yeye. Badala wewe polisi utafute mwingine huko, mara huna msimamo. Ndio nikachukua jukumu, nikachukua huyu, nikaona ni mzuri kwangu, na tumekaa naye almost 2 years na yeye bila hata matatizo, akiwa mimi nikijua ni mwanamke mwaminifu, kumbe anakuja kunicheza, sijui hapo sasa. Hapo ndipo naona kuna tashwishi kidogo kwangu.
Na sasa tunakuja hapa kwenye maeneo ambapo nataka unizungumzie kwamba ulikuwa umempea sehemu gani ya property ama hujampea, ama akienda ni sawa, ama tumuwinde bado tumpate.
Kuna gari nimempatia na kuna ploti mbili. Pia kuna shamba nilikuwa nimemwandikisha, kuna shamba na ploti mbili na gari. Na hata title deed nishageuza juu mimi nilikuwa nimeona nishapata bibi. Sasa lakini nitajua zangu hazipotei. Polisi ni ngumu, ni ngumu polisi kitu yake ipotee, zote zitarudi. Hivyo nimesikia kuna bwana, nitataka kujua huyo bwana ni nani, au unafanya kazi gani? Ni mimi tu ama kuna wengine? Sasa huyo uchunguzi niachie, nitachunguza na nitajua kwa kina ni nani, ni mimi peke yangu ama ni sisi, kwa sababu inaonekana hapo kwa venye nimeona kwa akili yangu kuna mchezo ambayo wanacheza wajifainikishe na mambo ama mali za wengine, lakini hiyo itakoma. Za polisi Zakayo hazipotei, never, haiwezekani.
Na unajua kunao ama tupate kwamba wewe unapofanya hii kazi si watu wote wanakutakia mazuri ama si watu wote wanakutakia mabaya ama watu wote, kuna wengine wanatakia mazuri, mengine mabaya. Na huyu mke au umemwandikishia sehemu fulani ya mali zako, umemwandikishia gari yako, na akiamua kwamba aende na asirudi ama aende nazo kabisa, na utabidi utafute mzee ama uwaue ama utafanya
Kitu ya kwanza, serikali na mkono mrefu. Hata ukikufa nitakufufua, nitakesi na mifupa. Hata si mwanadamu ako uhai, hata akufe nitafufua mifupa, nitaongea nayo, itanilipa. Kwa hivyo kitu ya serikali ama ya mtu haipotei, hata yako niletee shida ukiwa nayo, nitakukanushia shida na itakuwa sawa. Either aende nchi za nje, either akufe, either afufuke, hiyo mkanda yote ya yeye bwana yake juu sio kuna bwana yeye na bwana yake, mimi mali yangu atanirudisha, wapende wasipende, sheria itasimama.
Kwa hivyo umeamua apende asipende, lazima arudishe.
Aende juu aende chini, akufe asikufe, mali yangu atanirudishia. Haiwezekani, ni ngumu. Mimi napambana na magaidi, napambana na vifo, wenzangu wanakufa wananiacha. Ai, kwani mimi ni nini kwangu? Hapana, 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 bwana Joshua, hiyo haiwezekani. Hiyo mali nitang'ang'ana mpaka imerudi, hata kama wameenda nchi za nje, hata kama amekufa, hata kama amefufuka, yote wataleta. Kitu yangu ipotee. Kila kitu niko na evidence yake. Unajua sasa hiyo yote, hata hiyo title deed nimepatia, hata kama nimemgeuzia nini, kuna njia serikali inajua. Tuko na maloya, tuko na nguvu, haiwezi potea hivyo hivyo, ni ngumu sana, kwa sababu nitafufua mambo mingi, si mimi, Yatakuwa mkanda mrefu. Yawezekana si mimi peke yangu ambaye amepitia shida kama hizi, na ni venye nimeonekana kwa runinga, ni wengi watakuja wakisema kuhusu huyo mwanamke anachezea watu. Mimi ni miaka 2. Je, hii miaka 2 kuna mwingine na mwingine alikuwa anachezewa nikiwa hapo? Sijui. Kwa hivyo najua ni vizuri hivyo, mimi nimepatikana na nimepata mali yangu amechukua, nimesikia vile kumeenda, ni bibi ya mtu. I think itatoboa mambo mingi zaidi, na itakuja, nitasaidiana na wewe mpaka kila mtu arudishiwe mali yake.
Karibu sana kwenye runinga ambayo tunatazama ambayo ni Joshua K Security, continue subscribe, continue liking, may God bless so much. Let us have another seat ambayo tutakuwa na set ya mwisho ambapo tutakuwa tunasikiza upande wote muwili. Asante sana.